KASACO TV, we make it happen.
Hii ni KASACO TV, mimi ni Ishara Update nikiongozana na DJ Omari. Ni mchezo wa kata na shoka katika dimba hili la aya tatu. Mchezo wa tatu katika uwanja huu, uwanja wa kibabe kabisa ambao tumekwenda kushuhudia mechi zenye ladha yake hapa kwetu kambini Nyarugusu. Ni CD3 Ghetto Boys dhidi ya Chipukizi Baba Juma na kutafuta kwa hamu sana. Wanakwenda kuchuana hapa, ni mahasimu wakubwa sana ambao tunakwenda kushuhudia siku nyingi sana hapa kwetu kambini Nyarugusu. Mchezo huu unaonekana kuwa kibabe kabisa. Watu wamekamiana, watu wako serious, hawana muda wa kupoteza, ni amsha amsha. Wanakuja kukipiga hapa katika dimba hili la aya tatu, huku uwanja mpya kabisa kutambulishwa, na huu ni mchezo wa tatu kwenda kupigwa hapa katika ligi ya watoto ya KASACO TV Cup. Mchezo wa mahasimu, mchezo wa majirani wanakwenda kukichua hapa. Nini wanakwenda kukifanya? Lakini pia upande wa Chipukizi wanakwenda kuanzishwa na Mahoridi Mtee namba 1 mgongoni, lakini pia akiwa na Akili Omar namba 4, Thomas namba 14 already. Lakini pia kuna Omari Thomas, kuna Amisi, kuna Jafari, kuna Faraja, kuna Bukur, kuna Matias, alafu kuna Amisi Hussein namba 11 mgongoni. Wanakwenda kukiwasha hapa katika dakika 90 za maangamizi. Wanapeana mikono kwa sababu ni kanuni za mchezo wa miguu, ni fair play brother. Huu ni mchezo wa kifamilia, hatuwezi kuwaza kinyemela tu nao mchezo wa uruhusu hivyo, mchezo wa kibabe kabisa. Lakini pia upande wa CD3 wameanzishwa na Alima Pilipili, Wilonja Kitungano, Amani Kashindi, Alfani Broas, lakini pia Dennis Kela, Mtambala Sebo, Msombwa Ngomu, Kilozo Moiz, Ali Abdalla Sonzo, Asukulu Wilonja, Masmango Bulimwengu. Dakika chache zinasubiriwa kipyenga kwenda kuliwa. Mchezo huu wa maasimu kwenda kuanzishwa katika dimba hili la aya tatu, moja kati ya stadium mpya kabisa iliyotengewa mechi za kibabe hapa kwetu kambini Nyarugusu. Katika uwanja akiwa amejitenga Bukuru kwenda kuisambaza kete kwa mara ya kwanza, mali imeanzishwa. Cheza back pass kwa nyuma katika namna ya kumtafuta Omari Thomas pembezoni mwa uwanja huku, cheza V pass kumtafuta Hamisi Hussein, vizuri sana, weka level kifuani kama kwenye match, cheza pass mkaa katikati mwa uwanja, bwana jaribu kutafutia mpira nje yake, heda, nafasi nzuri sana na kwenda kuitengeneza, weka level ani Jafari, lakini amepoteza mali. Cheza pembezoni mwa uwanja huku akijaribu kumtafuta Amani Kashindi, lakini ameshindwa kutendea. Mwamuzi ametafsiri kuna madhambi yametendeka, imekuwa ni kwa faida ya Chipukizi Magudi Faza wa elo ya tatu. Umekuwa ni mchezo wa mahasimu, moja kati ya michezo ambao unaleta hamasa sana hapa kwetu kambini Nyarugusu. Nyuma ya kete akiwa amejitenga Omari Thomas, amwaga mali kutafuta mali kule, cheza heda nzuri katikati mwa uwanja, weka pasi moja nzuri sana Kilozo akijaribu kumtafuta Msombwa, lakini mali ilikuwa ni mkaa, toa mali nje. Ni katika namna ya kupunguza jahazi. Ni Bukuru, mali imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Sedetrua katika uwanja, jaribu kutafutia mpira nje yake na kuficha mali, sambaza kete huku, cheza back pass katikati mwa uwanja, weka rula, lakini mali imezama patupo, bado ni hatari katika lango la Ghetto Boys, imezamishwa nje na Amani Kashindi, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Chipukizi ndani ya pitch, tengeneza majala kule, nafasi inatengenezwa, mali imezama patupu, njia za kupita ameweka mguu, lakini imekuwa mna faida katikati mwa uwanja, akiwa ni Amis, jaribu kucheza pass kiwiko kule, lakini Sombo amekuwa vizuri sana, mali imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Chipukizi ndani ya pitch. Bukuru, Bukuru again, toa jahazi, ni msandano, nafasi inakwenda kutengenezwa, cheza heda, nini anakwenda kufanya? Amejaribu kuwa na wakati mzuri Matias, lakini alichokifanya si kwa heri. Pembezoni mwa uwanja huku, weka pass Modric, pasi imezama kwenye amna, mali imerudishwa katikati mwa uwanja, nafasi anayo tengeneza mali kule, Pembezoni mwa uwanja, weka Majalo kumwaga maji, nafasi nzuri, Masi pata nafasi nzuri sana, mali aliyomwagwa na Msombwa kutoka pembezoni mwa uwanja kule. Masi tayari kashajenga kiota, mwamuzi ametafsiri hivyo, imekuwa ni offside ya kwanza ya mchezo katika 40 ya kwanza hizi. Mchezo wa Masimu, mchezo unaelekea kuchangamka. Masi ameonyesha kiu kwa jaribio la kwanza katikati mwa uwanja, vizuri sana. Kilozo tengeneza pasi moja nzuri kumtafuta Masi, mali imezama kwa Masi again, weka pasi kumtafuta nani, lakini imezamishwa nje na Amisi Hussein katikati mwa uwanja, anajaribu kuficha mali lakini ameizamisha nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Chipukizi. Maji yamemwagwa kwenye pitch, mwamuzi amesema kuna mdako pale, ni foul kwa faida ya Chipukizi kuelekea kuyazibu Ghetto Boys. Maji yamemwagwa katikati mwa uwanja, cheza heda, nafasi bado wanayo, cheza vizuri sana, under control. Matias poteza mali, anajaribu kutengeneza mashambulizi lakini kwa utulivu mkubwa sana. Mtambala Sebo, mwamuzi ametafsiri kuna madhambi pale nyuma ya kete na kwenda kujitenga nani, imetengenezwa Majalo huku, cheza vizuri sana already katikati mwa uwanja, weka mguu Matias, nafasi bado wanayo Chipukizi, tengeneza vipasi huku kumtafuta Hamisi Hussein, njia za kupita anayo mali, tengeneza mashambulizi pembezoni mwa uwanja kule, lakini hakuna namna brother, mali bado wanayo. Ni Asokolo, sambaza kule kumtafuta Msombwa, Msombwa mwaga maji kutafuta jicho la box, nafasi wanayo. Kuna mchezaji yuko chini, huenda hali yake si nzuri. Bado yupo kwa uangalizi wa wachezaji wenzake, huenda afya yake si nzuri, lakini mwamuzi amesema kwamba inuka na tuendelee na mchezo, amna madhambi uliotendewa. Alikuwa ni Omari Thomas, mchezo wa fair play. Mauridi Mtee sambaza mali juu, Hussein cheza back pass kwa nyuma, ameweka kifuani kama kuna maji. Hussein again, Masi amezamisha mali nje, mali imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Chipukizi, imezamishwa kule, nafasi nzuri sana amekwenda kuitengeneza Faraja, lakini mali yamemwagika nje, imezamishwa kwenye pitch. Cheza heda nzuri sana Akili Omar katikati mwa uwanja, Matias amejaribu kumtengenezea, cheza heda nzuri Sebo toa jahazi, mwamuzi katafsiri kuna madhambi pale. Ni bahala ya Dennis Ekela kucheza madhambi, mwamuzi katafsiri hivyo, amemchezea Hamis namba 18 mgongoni, A18 ni password ya 18 iko chini. Uangalizi wa madaktari unahitajika. Kipenga kimelia, yuko chini. Ni Hamis. Kukiwa kuna mvutano pale, Dennis akijaribu kutetea haki yake ni kwamba hajafanya lolote. Ni nahodha wa mchezo kwa upande wa Ghetto Boys Dennis. Imekuwa ni free kick kwa faida ya Chipukizi kwenda kuyazibu Ghetto Boys.
Mwamuzi anajaribu kuwapanga na kuwasihi kwamba tunahitaji kuwa watulivu. Huu ni mchezo wa familia, tunacheza fair play. Mali imeanzishwa, Dennis cheza back pass, imelazimisha kwa chini, lakini imekuwa ni pass mkaa. Mali bado imezama kwa juu, cheza header. Amiza ametafsiri kuna offside huku, kuna mchezaji kashajenga kiota. Mali rudi nyuma, ni kwa faida ya Chipukizi. Kipenga kimelia. Omari Thomas amesambaza kutafuta kete kule, cheza header nzuri Dennis, imezama kwa nani? Anajaribu kutafuta mpira njia yake, Masi jaribu kuficha mali lakini hakuna namna, imetengenezwa kumtafuta Amisi Hussein. Amisi Hussein cheza na Faraja. Amisi Hussein again. Amisi Hussein anajaribu kutengeneza mashambulizi lakini hakuna namna. Masi amekuwa ni chachu kwa upande wake. Masi 18 mgongoni, njia za kupita. Masi sukumiza mali bado iko ndani. Surprise gani brother? Mezama nje, ni kwa faida ya Ghetto Boys. Amani Kashindi zamisha maji kwenye pitch. What a header. Anajaribu kumtafuta nani? Mali imezama patupu. Masi ameweka mguu. Masi ametengeneza mashambulizi vizuri sana. Kilozo Moise. Masi poteza kete. Hussein level gani brother? Amemwagizia kanzu. Level again. Hussein anawachambua. Cheza na Matias. Nafasi nzuri anayo. Anakwenda kufanya nini brother? Ni mshike mshike viwanjani kwa siku leo. Amejaribu kutengeneza mashambulizi lakini mali imezama nje. Huyu ni Matias ninayemjua mimi. Ni baada ya Amisi Hussein kutengeneza level na kucheza na Matias katika namna ya kutengeneza mashambulizi, lakini alichokifanya ni tofauti na kile tulichokifikiria. Mali imezama nje, imekuwa ni goal kick kwa faida ya Alima Pilipili. Tengeneza vizuri kumtafuta Masi, under control, jaribu kuficha mali, zamisha mali nje. Masi imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Chipukizi, imezamishwa kule kumtafuta Matias. Kuna madhambi amechezewa pale, ni Sebo, cheza ndivyo sivyo, ni free kick faida ya Chipukizi.
Sonso. Sonso. Sonso.
Nyuma ya kete akiwa amejitenga ni Amis, password ya 18, sambaza maji kule, what a header, nafasi bado iko pale.
Sancho Kaskile.
Dennis anajaribu kupunguza jahazi, toa mali nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Chipukizi. Yakikufika kohoni unayamwaga brother, usije ukafa nayo. Nafasi bado wanayo Chipukizi, tengeneza mashambulizi, cheza vizuri sana pembezoni mwa uwanja kutoa jahazi.
Sogea Somba.
Mali imezama patupu kwa Ali Abdalla, weka maji vizuri sana kule kumtafuta Msombwa. Msombwa anajaribu kutafutia mpira njia yake. Msombwa again, chezewa madhambi, imekuwa ni free kick kwa faida ya Ghetto Boys.
Hakuna hata karto pale.
Ni free kick kwa faida ya Ghetto Boys. Free kick ya eneo hatari kabisa, anahitaji wataalam wa kucheza cross na wataalam wa kumaliza kwa vichwa. Nafasi nzuri sana hiyo ameipata Ghetto Boys. Miguu 9 ya ukuta imekwenda kuhesabiwa. Amekwenda kujichenga Jafari, nahodha wa mchezo kwa upande wa Chipukizi.
Makini makini.
Kipenga kimelia, maji yamemwagwa.
Nafasi wanayo, anajaribu kugeuza heda lakini amenawa maji. Ni free kick kwa upande wa Chipukizi, ni faida yao.
El contre Mao Kante.
Mali imeanzishwa pembezoni mwa uwanja huku kumtafuta Omari Thomas. Sambaza maji katikati mwa uwanja. Matias geuza heda. Tengeneza vizuri sana Sebo. Jaribu kumtafuta Msombwa. Msombwa cheza heda lakini mwamuzi katafsiri kuna madhambi. Ni free kick kwa faida ya Chipukizi. Mchezo bado una sare tasa katika dakika hizi ambazo zimechezwa. Jaribio kwa pande zote wakionyesha nia. Free kick ni Akili Omari kwenda kusambaza mali katikati mwa uwanja akiwa ni Masi anatafuta mpira nje yake na kumvicha mali vizuri sana.
Twende Masi, tunaenda Masi.
Masi anajaribu kufanya block lakini hakuna namna, mali imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Ghetto Boys. Cheza vizuri sana. Sambaza kete kule.
Pika Kante.
Mali imezama kwa nani? Cheza heda nzuri sana Sebo. Msembwa. Nafasi bado wanayo lakini kwa ujanja mwingi sana, akili maarifa. Hussein. Chezo madhambi pale, imekuwa ni free kick kwa faida ya Chipukizi.
Mchezaji ni mwepesi, hana nguvu.
Katikati mwa uwanja, password ya 18 akiwa nyuma ya mali. Maji yamemwagwa kule kumtafuta Matias.
Tunaenda Kashile, tunaenda.
Matias under control. Matias tengeneza mashambulizi kwa cross, lakini Dennis amekuwa na wakati mzuri. Imerejeshwa kule kwa Matias. What a life Matias again. Matias. Lakini mwamuzi anasema kule kuna fair play, kuna mchezaji yuko chini. Ni nahodha Jafari, huenda afya yake si nzuri, huenda kwenye mshike mshike amekanyagwa. Brother anaoza Jafari, inuka tuendelee na mchezo. Hizi ni 90 za maangamizi, lakini kipenga cha madaktari kimehitajika.
Kapiteni hata vile abele.
Jafari nahodha anakwenda nje, majibu ya madaktari yatakwenda kutujibu ni namna gani anakwenda kuendelea, aidha anakwenda kubaki nje. 90 za maangamizi bado zina sare tasa.
Tabakyo paswikulela ebi bichupa.
Ni free kick kwa faida ya Chipukizi, nyuma ya kete akiwa amejitenga ni ya password ya 18 ambaye ni Amis.
Masi unaangalia Masi.
Mwaga maji kule, cheza heda Dennis, imesogezwa katikati mwa uwanja Kilozo, password ya 18, weka pass kule kumtafuta Jafari, lakini hakuna namna.
Tengeneza Masi.
Mwamuzi amesema ameunawa.
Tengeneza Kilozo, tengeneza mipira Kilozo.
Ingela mama ndo. Omo
Nafasi anayo Dennis katika kucheza free kick, amesambaza mali huku, mchezo heda, mali imezama patupu. Already amekuwa na wakati mzuri, amezamisha kete nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Ghetto Boys. Back pass, weka majalo huku Hamisi Hussein, mali imerudi kwa cheza vizuri sana jaribio hili, mali dhaifu. Mauridi Mtee weka vizuri kule pembezoni mwa uwanja, pembezoni mwa uwanja kule imetengenezwa vipas katika namna kumtafuta Faraja Maestro Faraja,
Kashile, tunaenda Kashile.
Faraja njia za kupita, lakini wingu limekuwa ni kubwa. Mali anayo Wilonja Kitungano, cheza vizuri sana kwa Msombwa, mezamishwa nje na Oredi.
Omokomba kwanza ewe ao elelema eyo.
Katikati mwa uwanja ni Matias, cheza pasi pembezoni huko kumtafuta Akili Omari.
Fika tetemeka, fika tu.
Akili Omari cheza pass lakini ameunguza.
Fika tetemeka huyo.
Cheza pasi mkaa kabisa, ni katika namna ya kumtafuta Hamis lakini hakuna namna. Password ya 18 imezamisha kete nje, mali imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Ghetto Boys. Masi amekutana na wingu kubwa. Brother Huli, huwezi kucheza 90 za maangamizi. Ni Omari Thomas, password ya 20. Masi anakwenda kupokea ni kadi ya manjano hii. Ni baada ya kucheza madhambi. Masi pokea kadi ya manjano. Mali imeanzishwa nyuma kule, ni goal kick kwa faida ya Mauridi Mtee, namba 1 huyu wa Chipukizi. Mauridi Mtee mwaga maji katikati ya uwanja. Mali imezama patupu, ameweka mguu vizuri sana Kilozo. Wilonja cheza kule kwa Msombwa, cheza vizuri sana kumtafuta Wilonja. Kitungano jaribu kutafuta jicho la box, lakini mali imezamishwa nje, imekuwa ni kona kwa faida ya Ghetto Boys. Kipenga kimelia, maji yamemwagwa eneo hatari, chezo hida. Masi jaribio la kwanza kabisa, nafasi bado anayo. Mwamuzi ametafsiri nini? Mwamuzi ametafsiri nini? What a offside! Lakini mwamuzi anasema bwana, kumbe ni 45 zimetamatika, wakati huku wachezaji wakidhani ni offside imeshikwa pale, kumbe mwamuzi amemaanisha kwamba ni 45 zimetamatika. Hii ni KASACO TV. Dakika 15 za mapumziko zimekwenda kuwadia. Tunakwenda kukuletea matangazo mubashara ya dakika 45 za kipindi cha pili. Mimi ni Ishara Update kukuletea matangazo ya mchezo na michezo ya KASACO TV Cup nikiongozana na Omari DJ. Leo tuko katika dimba hili la aya tatu ambapo zinakwenda kuchuana na zinachuana ni Ghetto Boys dhidi ya Chipukizi, mahasimu wakubwa wa kaskazini na kusini mwa Nyarugusu, wakiwa na wakati mzuri sana nyakati zote, lakini bado mchezo una sare tasa katika kipindi cha 45 za kwanza. Ni kipi kinakwenda kuwadia katika 45 za pili? Ni dakika zinakwenda kutujibu. Mimi ni Ishara Update, tukutane katika kipindi cha pili. Boom.
KASACO TV, we make it happen.
Dakika 45 za kipindi cha pili inakwenda kuanza huku mchezo ukiwa na sare tasa. Mimi ni Ishara Update kukuletea matangazo haya mpaka 90 zetu za maangamizi zitamatike katika dimba hili la aya tatu, huku moja kati ya dimba ambalo limekusanya michezo ya kibabe. Tumekwenda kushuhudia JHM Bilombe amekipiga dhidi ya Ons Rapid. Tumekwenda kuona mabao ya kibabe kabisa. Nini kinakwenda kujiri katika mchezo huu? Mimi ni Ishara Updates kukuletea matangazo haya. Dakika chache zinasubiriwa kipenga kwenda kulia. Sasa wachezaji wapo katikati mwa uwanja wakijaribu kusubiri technical fundi za marefari na nini wanakwenda kukifanya, lakini pia kuna sabu inakwenda kufanyika mapema kabisa kama chafya katika kipindi hichi cha pili. Anatoka nani, anaingia nani? Ni Gerard anakwenda kuingia huko, kusudio la kutoka likiwa ni kwa nani huyu? Ni nahodha wa mchezo ambaye alikuwa ni Jafari, anakwenda kutoka nje, ni kwa sababu ya majeraha aliyoyaonyesha katika kipindi cha kwanza, lakini alikuwa bado yuko kwenye kiwango kizuri kabisa. Anakwenda nje Jafari nahodha, na tunuku ya unahodha amekwenda kuachia mtu mwingine, lakini pia na kipenga kimelia, mali inakwenda kuanzishwa. Mauridi Mtee amesambaza pembezoni kule kumtafuta Oredi. Oredi amemwaga maji, Nafasi imetengenezwa nzuri sana kumtafuta Matias, mali imezama kwa Bukuru. Matias pembezoni mwa uwanja kwenye njia za kupita. Matias weka cross namna kutengeneza mashambulizi, cheza heda, mali imezama patupu, lakini kuna foul imechezwa pale. Ni Gerard amekwenda kumpushi Dennis na imesomeka kuwa free kick kwa faida ya Ghetto Boys. Free kick inakwenda kuanzishwa nyuma ya keta amejitenga Alfani Boaz, cheza pembezoni kule na Alima Kashinde, weka mali kumtafuta Masi, anajaribu kufanya block lakini uwanja umekuwa ni chachu kwake, mali imezama nje, ni ya kurushwa kwa faida ya Chipukizi. Anzisha nyuma huku back pass, tupeane upendo, lakini mali imepotea. Amekuwa na wakati mzuri sana, tengeneza Amisi Hussein, cheza vizuri, heda nzuri. Masi amejaribu kwa kifuani, Amisi Hussein imekuwa ni chachu kwenye mshike mshike. Amisi Hussein amecheza heda, toa jahazi, mali imeagizwa kwa juu huku patupu, fanya mgongo mzuri sana Alfani Boaz, cheza heda. Matias njia za kupita, tengeneza pass kwa Amisi Hussein, pass Modric imetengenezwa huku, lakini Alima Pilipili yuko vizuri katika staff yake ile. Kilozo njia za kupita, Kilozo zamisha mali katika uwanja akijaribu kumtafuta Sokolo Wilonja, weka vizuri kwa Abdallah Ali Sonso. Abdallah Ali Sonso, what a surprise brother, cheza na tengeneza mashambulizi kule, Wilonja weka pasi moja nzuri, Abdallah Ali Sonso, lakini tayari kashaunawa, tayari kashaunawa. Imekuwa ni free kick kwa faida ya Chipukizi. Ali Sonso, nafasi nzuri aliyoipata katika eneo la box, lakini uwanja umekuwa ni chachu na kupelekea mpira kufika mkononi. Kisheria hatuwezi kuruhusu kucheza kwa namna hiyo. Password ya 18 Amis sambaza mali namna ya kumtafuta Asokolo Wilonja, lakini Dennis amekuwa na wakati mzuri. Gerard vizuri sana, Gerard cheza heda nzuri sana, mali imezama kwa Naoza, imesogezwa kule, wote aheda Boaz cheza vizuri sana, tolewa jahazi. Password ya 18 Amis weka pasi rula kumtafuta Matias. Matias akikutana na wingu lakini amelipenya. Matias tengeneza mashambulizi kule eneo la box, what a header! Nafasi nzuri sana Bukuru, what a header! Bukuru, umefanya nini brother? Ni namna gani umeshindwa kuipeleka timu yako nuruni? Mashambulizi yaliyotengenezwa na Matias, nafasi nzuri na level nzuri ya heda, lakini ameshindwa kufanya kile tulichokitamani. Yuko chini mchezaji, uangalizi wa madaktari umedhama kwenda kuchunguza afya yake iko vipi. Nafasi bado wanayo, mali imetengenezwa kule kupeleka mashambulizi, lakini Amani Kashindi imekuwa vizuri sana. Nafasi na kabumbu bado na hema, shambulizi limetengenezwa, mali imezama nje, ni goal kick pembezoni huku kwa Alfani Boaz. Kete imesambazwa lakini imezama nje. Mchezo umetamatika kwa sare tasa pande zote, wakiwa kavu bila kuona lango la mwenzake. Mimi ni Ishara Update, nilikuwa nakutegea matangazo haya ya kibabe nikiongozana na Omi DJ. Hii ni Kasako TV, usikose kutufuatilia na kusubscribe channel yetu. Tutaendelea kuwa nawe mpaka tamati ya Kasako TV Cup. Chao na bumba.
Kasako TV, we make it happen.